Mtazamaji wetu, karibu tena sana hapa ni kwa DNTV, tunakupatia vitu zote trendy na usio. Kama ni mgeni kwa channel hii, please subscribe, hit the notification button, like and share. Kuna hizi vitu zimekuwa zikitrendi pale kwa Senior Dave ambazo ni za kushtua kabisa. Huyu OCS Kiplangat na ofisa Kibet wamekuwa wakijiona sana, wanaona ni kaa hakuna sheria. Yaani kazi yao imekuwa tu hata kaa polisi ukula hongo, hii yao ni ujambazi. Unaona hadi venye anajikoroga tu his own words, anaulizwa swali hivi anajikoroga tu, ati anaulizwa ati the difference between Bravo and Bravin, ati anasema kuko na difference, na akiulizwa the difference between Kibet and Kibe hakuna difference. So mimi nataka niwaambie hao maEPOA watatusaidia hadi to expose huyu Kibet pale kwa The Standard Media. Unajua The Standard ndio tu tukiweza pata connection to expose hao ma OCS pale kwa The Standard, ile gazeti ya Standard, ndivyo tu anaweza julikana Kenya mzima imjue, kwa sababu The Standard siku hizi wamekuwa wakiexpose vitu sana sana na polisi. So Senior Dave akiweza pata ka connection at least waenda waonge nao watu wa The Standard Media na hao maEPOA wamsaidie wa expose hao the killer cops, kwa sababu hao ni the killer cops. Hao mnawezaje kuja kutishia mtu ile siku mlikuwa umekuja kutishia ati Senior Dave, mnakuja kumtishia na bado mko na kesi na yeye kwa koti. Badala mfuate sheria, mnakuja hadi kwa studio yake, mnaanza kusema ifungwe. Na ni yeye tu mko na kesi na wao, na kesi iko kwa koti, lakini mnakuja kumtisha. How? Hii ingine ni ujinga. Hawajui ni studio. Kwa studio lazima kukuwa na makamera. So guys, tuombeni tu Mungu sana sana. Hao the killer cops Kibet and OCS Kiplangat waende ndani na wafungwe maisha. Tukiweza sana sana kupata hiyo connection ya The Standard Media iweze kuexpose, it's the best, cause hiyo ndio tu media inaweza expose vizuri yeah, hiyo gazeti. So guys, tuendelee kuombea Senior Dave na Senior Dave team yoyote pale. DCI Fred unaona alikuwa ameatakiwa siku ingine, hana kitu siku hiyo ingine waliharibu TV nini. So manze, tuendelee kuwaombea tu. Alafu sijui hii kesi ya Bravo anasema kuko na msaliti kwa Senior Dave Studio, sijui kama ni kweli. Huyu mtu ni kana nataka kuwagonganisha kichwa, eh? Ndivyo Senior Dave uanze ni ukuwe na stress kabisa hadi ushindwe kufuatilia hizo makesi. So bado tukumbuke Champe ameshikwa na Bravo, ako na Bravo. Bado tuko na a lot of mission ya kufanya. Tuombe Senior Dave amalizane na hizi mambo za OCS Kiplangat and Officer Kibet, ili manze tuende tukaokolee Champe, cause sai Champe hayuko pazuri, anaweza wekwa zile madawa.